Hii ndio birthday ya Meja. Hii ndio birthday ya Meja. Yes. Hii ndio birthday ya Meja.
Yetu mkubwa Meja.
Meja amekuwa Simba ndio apate vitu kama hivi.
Mimi nashukuru kwa sapoti yao, na kama hivi birthday hii mwaka mmoja wa kutoka Simba kuja Yanga, alafu birthday ya miaka inazidi kuongezeka. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki na wanachama wa Yanga kwa kunipokea na
Kutokea bwana
Bana, birthday boy, wana Yanga wameshow love kwa mtu wao kama hivi unaona wamefurahi, tumekuja tumekata keki kwa pamoja, tumefurahia. Ni jambo jema sana kwa sababu ukiona umetoka kwenye timu moja kwenda nyingine alafu mashabiki wanakukubali kama hivi, ni jambo ambalo linatia hamasa sana na linakufanya mtu uendelee kupambana kuona kwamba uko na familia ambayo inakukubali. Jambo jema sana.
Bwana, ulishawahi kujuta kwa Simba?
Baada ya kuja Yanga nimejuta, lakini wakati niko Simba nilikuwa sijajuta kwa sababu nilikuwa naona niko sehemu sahihi. Lakini baada ya kutoka kuja huku kuangalia namna ambavyo watu wana mapenzi, watu wanakubali kitu wanachokifanya na klabu ambayo haina migogoro, watu wametulia, wanaongea lugha moja, ndio vitu ambavyo vinanipa msisimuko kwa sababu kama utaangalia kipindi cha kwanza, kipindi ambacho mimi nafanya hizi harakati za mpira wakati niko Simba, unaweza usiamini kama ndio mimi ambaye sasa hivi nazungumza. Sababu kwanza nilikuwa nimepauka, nimekonda, lakini nilikuwa nafikiri labda ndio mwili huu, kumbe matatizo yakizidi sana unaweza ukajikuta uko katika mazingira magumu tu. Lakini hapa sasa hivi nimekuja Yanga, unaona namna ambavyo watu wana show love, raha zina kila siku zinaongezeka, timu inafanya vizuri, viongozi wako karibu na mimi, unasikia faraja kiukweli.
Ukiachana na viongozi kwa karibu na wewe, labda kitu gani ambacho kimekuwa cha faida zaidi kwako kutoka Simba kuja Yanga?
Platforms zinaongezeka, watu wa yani followers wale, kwa sababu kipindi ambacho mimi niko Simba kule ni katika mitandao yangu nilikuwa na watu kama 2000 elfu ngapi, sasa hivi tunazungumzia watu 40,000 50,000 watu wanafuatilia ninachokifanya, maana ni namna ambavyo watu wanaonyesha mapenzi. Kingine zimeongezeka endorsement za kutosha kwamba sasa hivi mikataba inakuja mingi, bado tutafungua fungua vitu vingi sana, na kwa kitu ambacho pengine ni kama exclusive kwako wewe ni kwamba tarehe 25 kwenye uwanja huu tutacheza mechi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga ya tarehe 25 mwezi huu wa 12 kwa ajili ya kuchangia watoto wenye utindio wa ubongo. Kwa hiyo ni kwa sababu umenioji leo siku ya birthday yangu, nimeamua nikuvujishie hii ili Watanzania waweze kujua kwamba tumekubaliana kwamba mashabiki wa Simba na Yanga kwa maana ya influencers wale wakina GB, Wakina GB64, wakina mchungaji Meja huko, wakina Godi Yanga, wakina Fumau, tutajumuika kwa pamoja kucheza mechi ambayo itahusishanisha mashabiki wa Simba na wa Yanga kwa ajili ya kuchangia watoto wenye utindio wa ubongo. Ni vitu ambavyo vimetokea kwa sababu niko huku Yanga, unaona milango mingi mingi, unaona fursa nyingi ambazo zinakuwa zinatokea.
Umedai kwamba huku umepokelewa vizuri, lakini tumezoea kuona kwamba shabiki ama kiongozi akitoka Simba kuja Yanga kidogo kunakuwa kuna utata, kwa sababu anahisi labda pengine atakuja kuiba ama pengine atakuwa ni kama chawa wa timu fulani amekuja kufanya mambo tofauti na hayo. Wewe huko amekupokea kwa imani na wamekupokea kwa shangwe kubwa. Nini hasa ambacho tumeonyesha cha kuaminisha kwamba uko tayari kuwa Yanga moja kwa moja, tofauti ambavyo wengine wakihama wanahisi kwamba pengine amekuja tu kama kuwachoresha hivi?
Cha kwanza ndio maana mimi najiita shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza. Si rahisi kutoka Simba kuja Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba alafu watu wakakupokea. Ni miujiza tu na maajabu ambayo yamefanyika na wananiamini kiukweli, na mpaka sasa hivi mimi sio shabiki tena, ni mwanachama na ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Green Army ambalo linapatikana Msimbazi ni Vinjeni. Kwa hiyo vitu kama hivi vyote sio kwamba kwa mimi, yani ni maajabu na miujiza ambayo imetendeka. Si rahisi kwamba utatoka huku uje huku alafu watu wakakuamini. Ni vitu ambavyo yani vya kushangaza sana. Mimi mwenyewe siamini kinachotokea. Wananiamini kwa sababu nafanya shughuli zao. Yani nafanya shughuli za klabu na nafika klabuni pale naitangaza nembo ya Yanga, sijitangazi mimi mwenyewe, kwa hiyo napigania klabu ya Yanga na ndio maana wananiamini. Mimi siko Yanga kwa ajili ya kujitangaza mimi kama mimi. Kulilia kupigania nembo ya Yanga na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana wananipenda na wananiamini. Sehemu yoyote wanaponikuta wananiona napigania klabu. Kwa hiyo naweza kaenda klabuni pale kwa maana ya Jangwani, nikakutana na wazee tukaongea vizuri, wananikaribisha kama mtoto wao. Hawana shida na mimi na hawana chuki na mimi na wananikubali, wananiamini.
Labda kuna hasara gani ambayo umeipata kutoka Simba kuja Yanga? Kuna marafiki umewapoteza, kuna vitu vimepotea kutoka Simba kuja Yanga?
Vitu vimepotea, vitu vingi sana. Nimepoteza marafiki, nimepoteza, mimi nilikuwa naendesha pikipiki, lakini mwenye pikipiki alikuwa ni mtu wa Simba, kwa hiyo alininyang'anya pikipiki baada ya kuona nimekuja Yanga. Kwa hiyo hasara hizo za kwa maana maisha zimekuwa hivyo, lakini siwezi kujuta kwa sababu unaangalia kati ya furaha na fedha, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na pesa, lakini kama una furaha moyoni, pesa inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo vitu nilivyovikosa ni hivyo kwamba nimepoteza pikipiki kwa sababu mwenyewe alikuwa ana ushabiki sana wa Simba akaninyang'anya pikipiki, lakini maisha yanaendelea. Tunasogea hivyo hivyo na mambo mengine.
Tuko hapa KMC, mechi ya Yanga inaendelea sasa hivi, dakika kadhaa zimesha kutoweka, kipindi cha kwanza kimeisha, tuko kwenye kipindi cha pili. Mechi bado ni ngumu, ni bila bila, milango hakuna I mean goli moja, I mean goli moja, yes. Mchezo unavyotazama hapa, unahisi Yanga mtaongeza goli lolote lile ama pengine mechi itaisha hivi?
Lazima tuongeze tu kwa sababu pressure ambayo tunawapa, tunawashambulia sana. Kwa hiyo lazima goli itaongezeka moja au mawili kwa sababu tumewawidi kila eneo. Wanachokifanya ni wale wanacheza sana nyuma, wanazuia sana, lakini hiyo haiwezi kuwasaidia kwa sababu unaambiwa ili uweze kuto kushambuliwa sana unatakiwa uachie goli. Wameachia goli moja kwa maana ya mkojo wa penalty, wakiachia goli lingine tutapunguza mashambulizi. Yaani muda wanapozidi kutubania ndio tunazidi kuwashambulia. Kwa hiyo ili waweze kupunguza mashambulizi yetu ni kufanya tu waache goli ili tuweze kufunga.
Okay, tumalize na hili. Kutoka Simba kuja Yanga ni jambo jepesi. Kuna shabiki anaweza kutoka Yanga kaenda Simba?
Anaweza kwenda lakini kupokelewa kama nilivyopokelewa mimi ndio ngumu, kwa sababu hayo ni maamuzi ya mtu kutoka eneo moja kwenda lingine. Huwezi kumpangia mtu kulingana na kile ambacho anakichokiona. Umeelewa? Urahisi kutoka ni rahisi, lakini kupokelewa kama nilivyopokelewa mimi, ni shabiki pekee ambaye nimepokelewa katika mazingira kama haya. Yaani nimepokelewa, nimekuwa mwanachama, nimekuwa mwenyekiti, umeelewa? Na watu kama hivyo wananipenda mashabiki, ni kitu ambacho si rahisi sana. Lakini kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba, watu wengi wanafanya hivyo, lakini kupokea ni nani ambapo watu wanakupokea na kukuamini.
Watu wanasema shabiki wa kweli hahami timu. Wewe imekuwaje kwako? Hukuwa shabiki wa kweli wa Simba?
Sio kweli, hawajui wanachokisema kwa sababu swala la mapenzi, mahaba ni swala la binafsi. Mimi kitu ambacho nilichowashinda watu wengi sana, sina kitu kinachoitwa mob psychology. Mimi nawaza kwa kutumia akili yangu, siwazi kwa majority kwamba eti ukiwaza wewe na mimi ndio nawaza. Mimi nawaza kwa akili yangu. Nilichokiona mimi kwamba ili niweze kupata furaha nije Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nikae sehemu ambayo sina umiliki nayo? Kwa sababu Simba mimi sio mali yangu. Lakini hapa Yanga najivunia kwa sababu ni timu ya wananchi. Mimi wanachama. Kule Simba wana zaidi ya miaka 5 mpaka 6 mpaka 7 hawana wanachama wapya. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ya watu fulani. Huku ni timu ya wananchi, na ndio maana mimi sasa hivi nina uwezo wa kwenda Jangwani pale nikatulia, nikala kiyoyozi, nikatumia wifi kwa sababu ni timu ya wananchi. Lakini kwa Simba utaenda wapi pale? Jengo zima wamekodisha, sio wameliuza, wanajua wenyewe. Kwa hiyo kwa Yanga unaona namna ambavyo unapoambiwa timu ya wananchi ya wananchi kweli. Watu kiamua jambo letu tunasema tumeamua, hamna mtu ambaye anaweza, yani kwa mfano kama engineer Said akasema basi ananuna, umeelewa? Anaweza akanuna na maisha yakaendelea, lakini kwa wenzetu Mo Dewji akinuna, baki lazima wakambembeleze.